إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imam al-mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, tulikuwa tunazungumza jana katika mlango unaozungumza al-ariya, kuazimana baadhi ya vitu. Leo ni almasalatu thalithatu, masala ya tatu. Asema hivi: la yajuzu lilmustairi, haifai kwa aliyeazima, yeye aliyeazima au aliyoazimwa, si chake yeye, kenda kupewa baada ya kuomba kwa muda. I'aratul aini, kuazima kile alichomiliki, kile ambacho anacho, aini chenye kuonekana, allati istaaraha, alichokiazima. Wewe umeazima koleo, alafu baadaye anakuja mtu mwingine, bana, na mimi nilikuwa kidogo na kashughuli hapo. La, hakuna kidogo, usi yako wewe umeazima, na ikimalizika unafanyaje? Unarudisha kwa mwenyewe. Akiwa na shida mwambie bwana, mpigie simu fulani, aniambie mimi nikupe. Simeelewa? Nipe, mpigie fulani aniambie mimi, aniidhinishie mimi kukupa. La yajuzu lilmustairi, si halali, haifai kwa aliyeazima. I'aratul aini, kuazima kile aini chenyewe alichonacho mkononi, alichopewa, allati istaaraha, alichokiazima. Liannahu, kwa sababu yeye huyu aliyeazima, ghairu maliki laha, hamiliki kile chombo, si mmiliki halali. Yeye anamiliki, amemilikishwa kwa muda, si mmiliki halali. Wakadha, vile vile, la yajuzu lahu, haifai kwake yeye, taajiruha, kukikodisha. Anakodisha bila idhini ya yule mwenye mali, haifai. Illa, isipokuwa idha adhina almaliku, atakapotoa ruhusa mmiliki. Bwana, nakupa hichi, kama kuna mtu anakodisha unaweza kumkodisha, kitakusaidia kwa muda fulani. Akikodisha mtu hakuna tatizo, fi dhalika, katika hilo. Kwa hiyo kumbe masharti, miongoni mwa masharti hukumu zake, ulichoazimwa huruhusu, uruhusiwi kuazima, hata kama kumwazima yule hakiishi. Lolote litakalotokezea ukiazima, wewe ni taadda, wewe tafarrata, umevuka mipaka, umezembea. Ikiwa kitapata dosari kule ulikoazima, basi wewe ndio utakayewajibika, sio yule. Wewe kama utamwajibisha yule ni juu yako, lakini mwenye mali anakujua wewe. Sasa wewe kama yule bwana, na wewe utasema hapana bwana, na mimi, lakini haiwi ni udhuru kurudisha haki ya watu eti kwa sababu kimeharibiwa na mtu mwingine. La. Annaha, nini maana ya ha hapa? Al-ariya, kile kilichoazimwa. Annaha, kilichoazimwa, amanatu, ni amana. Fi yadi almusta'ir, iko katika mkono. Hapa ni maana ya mkono, bi maana milki, milki ya aliyeazimwa, milki ya aliyeazimwa. Kwa maana hiyo, yajibu, ni lazima, ayuhafidh alaiha, ahifadhi alichoazimwa, ni lazima ahifadhi alichoazimwa. Wayaruddaha salima, na akirudisha kikiwa salama kile alichoazimwa, kama kilivyo, kama ulivyopewa. Kama akhadhaha, kama alivyokichukua siku ile, wakati anakichukua kilikuwa salama, na yeye arudishe kikiwa salama. Fa in taadda, ikiwa atachupuka mipaka akafanya mambo ambayo hayamo ndani kabisa, si haruhusiwi, akafanya ni kuvuka mipaka, au farrata, au kazembea, Wewe umeazima koleo, alafu unafanyia kazi zako, wewe unalala ndani, yenyewe nalala nje. Huo ni uzembe. Mtu mwingine akasema hii inaweza kunisaidia akaondoka nayo. Nini kwako wewe malipo yako? Dhaminaha, ni dhamana ni yako, utailipa. Huo ni uzembe. Yani hukutunza wala hukuhifadhi. Tuko pamoja eh? Thalitha ya tatu, al-i'aratu, kuazima au kuazimisha. I'ara aqdun, ni mkataba, ni mkataba, lakini mkataba huu ghairu lazim, sio lazima, hauna ulazima. Saa yote unaweza ukavunjika, saa yoyote na wakati wowote, tofauti na mikataba mingine. Maana hii ni hisani eti. Sasa nimekupa kwa hisani tu, saa yote nikitaka tunavunja mkataba, ila katika hali moja, kama itakuwa wewe unapata madhara kwa mimi kuvunja vile, ndio siruhusiwi nifanye vile. Nilikutamanisha kwa masiku kadhaa, sasa kwa kuja kuchukua mimi wewe unapata hasara. Ilikuwa labda ni jambo ni mashine ya kumwagilia mathalan wakati wa kiangazi, ukana bwana utakuwa unaweka mafuta tu, hakuna tatizo, weka hizi pampu mafuta umwagilie. Sasa mimi nakuja zile siku zako bado hazijaisha, na madhara ukitoa pale itakauka. Hapa mimi ni siruhusiwi kisheria, tena ni haramu, kwa sababu nakupa madhara wewe. Tutafika hiyo sehemu, hatujafika. Lakini al-i'aratu aqdun lazim, la al-i'aratu aqdu ghairu lazim, sio lazima, ni mkataba ambao hauna ulazima, ni mkataba wa khiari yani. Falilmuiri, yule aliazima, mwenye mali aliazimisha, yani yule mwenye mali. Falmuir, mwenye mali ambaye ndio mtu kwenda kuazima kwake. Arrujuu fini, mara yote anaweza kusema bwana, mimi nataka jambo langu, nataka kitu changu. Rujuu ndio maana ya rujuu fi, kwamba nataka changu, matasha, wakati wote utakao, kwa sababu si lazima, si mkataba wa lazima, ni mkataba wa hisani. Lakini ma ya jamaa ma lam yadhurra bil musta'ir, pale atakapokuwa hajamzuru yule aliazima, kama sura niliyokutolea hapa nyuma ya pampu ya maji. Fa in adharra bi, ikiwa atamdhuru kwayo, atamdhuru kwa yeye kufuata ile aria, kile alichomwazimisha anakwenda kukichukua kwa sababu ni chake, lam yajuz arruju, haifai kabisa, aache ule muda alompa, sababu atapata madhara. Atapata nini? Madhara. Naam, nisimame kwanza nisikilize. Fi shay, kama kipo twende.
Na watoto wangu watatu, Juma huyu na Sheikh Haji hapa. Lakini mimi nina uwezo wa kimali. Lakini Juma anajielewa katika utendaji wake, anamiliki vitu vyake. Muhammad anajielewa, anamiliki vitu vyake. Haji hajiwezi. Nikaamua nyumba yangu moja nimwachie Bwana Haji kaa kule. Lakini baadaye nitachukua mimi mwenyewe na kuwazima kwa muda. Yaani ajiandae naye.
Nimekuelewa.
Sasa Haji katika kukaa kwake, hii mali si na baba.
Sasa ni mwendelezo huo sasa.
Naendeleza hiyo.
Sasa ni mwendelezo.
Kwenye mada yangu sasa. Kwenye mada yangu naendeleza.
Kwa bado hili bado haijawa mada hii. Hii ya kwanza ni mada pia. Sasa wewe endelea, lakini ya kwanza pia ni mada.
Sasa Bwana Haji alisema na baba akaikodisha na kwenye yangu mimi. Yeye anakaa na wapangaji ndani wangu, akanapata manufaa ndani yake. Kutokana na mali ya baba aliwazima yeye na akanapata manufaa yake. Hapo vipi sheria?
Hapa kuna vitu hivi ndio ile isema ni mada. Ya kwanza, kumwazimisha mtoto kwa manufaa muakkad si vibaya, yajuzu. Yajuzu pale atakapokuwa hawaathiri wenzake. Mathalan, Abubakar aliwahi kumpa Aisha kishamba, shamba, bustani, kumwazimisha, lakini baadaye akafanyaje? Akalichukua. Hapa kidogo itabidi tusafiri. Hadia, mtu ukimpa zawadi ni haramu kuichukua, ila kwa mtoto wako yafaa. Nini maana ya zawadi? Kofia hii nakwambia hadia talaka, hii bwana ni zawadi yako. Mzee Hamisi ukiichukua Wewe na mimi udugu wangu ni wa kiimani, si baba, si wa damu, si mwanangu wewe, si nani. Mimi nikirudi, Mtume anasema al-aid fi hibatihi kalqalbu yaqiu thumma yarji'u fi qayyihi, yule aliyetoa zawadi kisha kesho kutwa anasema baada ya kuwa labda alikupa kwa manufaa fulani, ulikuwa unafanya kazi kwake na nini, kanzo hii hapa na nini bwana, siku naandika bwana, mimi sasa nataka kidogo nifanye kazi zangu, kinachukuliwa kimoja kimoja. Mfano wake ni sawasawa na mbwa ametapika matapishi kisha anayabugia baada ya kutapika. Unaonaje? Mfano mbaya sana, unaelewa? Lakini na kuna watu wa namna hii, anakupa kitu kwa maslahi, yani kama maslahi yake hayajafika anafikiria atakichukuaje. Ni mfano mbaya sana kabisa huu. Mtume aliutolea kwa ili watu wawe mbali, lakini mwanawe yajuzu, unaweza kumwazima kisha ukafanyaje, ukachukua. Kwa hiyo sura ya kwanza alipompa ajihifadhi, la basi, lakini sura ya pili ina dosari. Sura ya pili ina dosari, ameingia kwenye manufaa zaidi ya yale. Manufaa ya kwanza ilikuwa ni kumhafifishia apate unafuu wa maisha, na yeye ajiandae awe na nini na sehemu yake. Lakini hapa yeye sasa tayari anakamua, anafanyaje? Haya maziwa haruhusiwi kula yeye mwenyewe, wanatakiwa wale watu wote. Haya maziwa kule. Tunarudi katika hadithi ya nani? Ya Nu'man ibn Bashir alipopewa kipande cha ardhi, kisha mama yake alipokwenda kwa mama yake kaambia, baba amenipa hiki. Mwanamke yule anamwambia Bashiri, hili jambo mimi bado halijakaa, kwani umempa huyu tu? Hapana, nendeni kaulizeni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipokwenda kwa Mtume, Mtume Bashiri akaelezea, mzee Bashiri huyu, kuhusu Nu'man. Kisha Mtume akaambia, ana halta kullahu au kullahum, ana halta kullahum, umewapa wote zawadi? Akaambia la, hapana, ni Nu'man tu pake. Akaambia idhhabu ila ghairi, nenda kwa mwingine, la tushhiduni, la tushhiduni, la tushhiduni, usiniweke shahidi katika hili, usinishuhudishe jambo baya kama hili. Simeelewa? Kwa maana sasa kwa haji pale tunazuia manufaa, kama ni kodi zienee kwa wote, yeye achukue na hao wachukue na hao wachukue, mpaka ifike hao waseme mzee tunamuidhinishia anaweza akatumia. La basi, kwa sababu bado haijawa mirathi. Kama ingekuwa ni mirathi haikubaliki. Mirathi lazima wewe urithi, alafu ndio ufanyaje, ndio utoe zawadi au hadia. Umeelewa eh? Jazakallah khair. Naam. Abu Zubair,
Mimi nilitaka ufafanuzi kwenye mada ya jana. Kuna sehemu ambapo sentensi kidogo
ilileta tabu. Hebu tuisome namba ngapi?
ni katika shurutuha namba 3.
Shuru. Ehe.
Anasema an yabqa al-ainu al-mu'arad.
Hii ndiko nasoma nyuma huko. Namba 3.
Naam.
An tabqa al-ainu al-mu'arata ba'da al-intifai biha fa in kanat min al-ayani allati tustahlaku kat'ami fala tasu i'aratuha. Wapi ndio kuna shida?
Sasa shida iko hapa, fa in kanat min al-a'yan allati tastahlak
Tustahlaku.
at-ta'ami fala tasihu.
Sawa, ni hivi, ngoja nikwambie.
Naam.
Unakwenda unamwazimisha mtu ambacho kitu kinaisha. Unaenda pale, bana, naomba niazime wali. Ina maana unaazimisha nini? Kitu ambacho kinamalizika pale. Hapa bwana hakuna istiara. Hapa kuna haya mawili, ima mpe au muuzie, gharama yake ni kiasi fulani hii sahani. Lakini hiyo iara haikubaliki hivyo, kwa sababu yeye akileta hataleta ule wali, ataleta kama deni. Umeelewa? Lakini kwa mfano sasa Umeleta, umempa unga, amepika. Sasa akirudi huku ni kuazima, huku ni sawasawa na deni, huku ni sawasawa na umemkopesha. Inatoka katika mlango wa iara unakuja katika mlango wa qardhi. Ni mambo ni yale yale, ila lugha zinabadilika, ni lugha tu zinabadilika. Ni kule kule kukopa pia ni kuazima, si ndio maana yake? Lakini sasa tunapozungumza katika lugha za kisheria tunasema ile ni alqardhi, umemkopesha. Lakini iara ni hichi, haya maji mimi siwezi kukupa nikakukopesha. Hapa iara hii sio iara, hii labda ima hadia, zawadi au mkopo. Bana, mimi maji yangu nimenunua 500. Madhali wewe una kiwi, nunua kunywa sasa hivi, tukienda mbele utanunua maji yangu ya ngapi? 500. Huu ni mkopo.
Sio yale yale.
Sio yale yale, sio yale yale, yameisha. Umeelewa eh?
Naam, nilichokielewa ni ile kauli.
Aiwa. Kauli tu.
Kwa tuliozaliwa vijijini huwa wana asili ya mathalan mtu anauza mahindi. Sasa katika debe amepeleza labda bakuli moja, anamtuma mtoto, nenda kwa fulani kaniazimie bakuli moja, nikipukuchua shia wanaita.
Ntarudisha. Unaona? Kwa neno aria, kuazima ni nini? Ni aria. Neno ni kuazima, lakini ile ni mkopo, kwa sababu si mahindi yale yale anaileta, ni mengine. Unaona eh? Jazakumullah. Umeelewa lakini eh? Ule ni mkopo, sio aria. Yaani ni aria Kiswahili ni kama aria, lakini katika lugha kitaalamu, katika ufafanuzi, yani tunaposema aria ni kile kile kinarudi kilivyo bila badali. Sasa kikianza kurudi bila badali, humo muna nini? Muna faini humo ndani, maana kuna uzembe umetokea au nini. Tuko pamoja eh? Aiwa. Na pia kuna wakati pia hiyo aria hakuna uzembe. Kama uzembe haukufanyika basi mambo yameshaisha. Pia naomba tuseme hivi, mathalan wewe umeazima kitu pale ulikoweka, kama ni store mathalan, na kawaida ulichoazimisha linakaa wapi? Store. Ikatokezea kumepata moto kule, kama ilikuwa ni jembe likaungua mpini, ikabakia lenyewe kile chuma tu, wewe hauna dhamana. Itakapokuwa hamjafanya uzembe, umekuja moto wenyewe. Kwa hiyo wewe ulioazimisha bwana, utachukua ile nani yako ukaweke nini mpini wewe, ila tu wewe ukiamua kufanyaje, kujitolea, lakini sio lazima. Kwa sababu ndio maana ya nini intaadda. Iko wapi ile tatu jamaa? Hapa tulikuwa hatujapapita vizuri. Fa in namba 2, fa in taadda, ehe, in lam yataadda, si umeelewa eh? Aha, au farrata in lam yufarriti, bas hiyo ndio fiqh. Japo mtu hapana bwana, mimi nilikupa ikiwa hivi. Ambia sasa haya ni mambo ya kidunia, tukirudi kwenye dini hapana. Kama mambo ya kidunia sawa, mambo ya kidunia lazima urejeshe ilivyo. Lakini wewe kama ni Muislamu ukiwa na sura ya namna ile, usikubali kuchukua kitu cha namna hiyo. Mwambie bwana, imetokezea nini nini, kimeharibika katika sura ya namna moja mbili tatu. Una tayari. Unaambia bwana, wewe hapo huna kosa wala mimi sina kosa, hiki kimeisha, tutawakale kwa Allah. Bas خلاص. Kimeungua, kimeisha chote. Utafanyaje? Umeelewa? Umeazima dume. Umeazima nini? Dume. Kwa ajili ya nini? Kupandikiza. Au mnasemaje jamani? Kiswahili ni sahihi? Eh?
Pandikiza mbegu ya dini ile Kiswahili.
Hajui eh? Ah. Mimi nataka ami, ukipitisha mimi naendelea nalo. Dume kwa ajili ya nini? Ya kupandikiza. Sasa hili dume silakaa kwako wewe una kwa siku kadhaa. Sasa ndani ya hiyo siku mara ikapatikana ugonjwa ghafla, asubuhi limekufa, halija hakuna kulikopigwa wala kufanya nini. Hata akija daktari, analetwa daktari wa ng'ombe wa mifugo, anapima, anasema ni ugonjwa tu kama magonjwa mengine yamekuja haraka, basi hakuna sumu, hajanywa sumu na nini, basi. Hapa vipi? Kisheria katika dini ya Kiislamu mambo yashaisha, hakuna anayedaiwa, si wewe wala mimi. Ilipokuwa ukiingia kwenye mambo ya kidunia, wewe ulichukua dume lazima urudishe nini? Dume, na utarudisha bwana. Utafanyaje? Utarudisha. Lakini yani si tujitahidi sana jamani, tunaposema mtu kuitekeleza dini, tunaposema kuitekeleza dini maana yake ni nini? Ni pale mahala ambako unaona katika msimamo wangu wa dini hili lilofanyika, pamoja na kuwa mimi nimepata hasara, lakini huyu bwana hana kosa, tunatakiwa tuishi hivyo. Yani isiwe kusema dini Ni kwenye mimbari au kusikiliza hutuba. Hapana, katika maisha yako utekeleze Uislamu. Ndio malengo makubwa yetu sisi ya kuumbiwa. Sawa sawa, wewe mwenyewe pale ambako unaona hii ilikuwa ni yangu, lakini kisheria sasa si yangu, uiache. Umeelewa? Ndio maana yake kwamba bwana, hapa nimefanya hivi kisheria, huyu bwana hapa mimi nimemkosea, basi bwana tusameheane. Kisheria hapa huyu bwana nimechukua nini haki yake, uirejeshe. Basi mambo machache kidogo tu. Ukiishi hivi wallahi upate shida, na Allah atatia baraka katika maisha yako, na tayari wewe unahesabika unaishi kama Allah anavyotaka uishi, kwa sababu kile unachokiona, kitu ambacho kiko ndani yako ya uwezo wa kusamehe, unasubiria mtu aje kulazimisha usamehe? Kwa nini ulazimishwe? Unaona hii bwana, hapa nikifanya hivi sijatenda haki, acha basi. Wewe uko salama, ukiondoka duniani uko salama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kitu kiko ndani ya uwezo wako, alafu unaanza kudai, kwa nini bwana? Hapana, si lazima tufanye. Ya lazima nini bwana? Hiki tayari kimeharibika, na uharibifu huu haukutokana na huyu. Sasa wewe unataka kumbana nini? Wewe si Muislamu eh. Wewe si ndugu yako eh. Ha, udugu wa Kiislamu umekaaje hapa? Almuslimu akhul muslim inakaa wapi? Umeelewa? Lakini ndio unakuta mtu na jirani mpaka mashambani kule watu walipizana bwana. Anamlipiza huyu, mbuzi wameingia shambani, kikao tayari. Mara amekwenda kwa mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji anatuma migambo, wanakuja kumshika yule bwana. Wale migambo wana pesa zao kwa sababu ya utumishi, wamekuja paka pale, lazima walipo kiasi fulani, na lazima wewe pale inapangwa umlipe. Lakini wewe unamlipa nani? Unamlipa nani? Huyu ni nani? Ni ndugu yako. Kesho na wewe kizikiingia itakuwaje? Kijiji kama mwenyekiti wa kijiji ukipeleka atasimama kutokana na kesi ilivyo. Hapa bwana kuna watumishi, gharama yao ni hii, wamekwenda gharama yao ni hii, gharama hii ni hii, gharama ya ofisi ni hii. Lazima mambo yaende hivi. Lakini kumbuka wewe uliokwenda kupeleka mashtaka kule, na wewe pia una mifugo. Je, yakija kufika kwako, yakitokea kwako? Taib, haya ni mambo ya kuangalia sana ndugu zangu. Watoto wamevutana wao kwa wao wadogo, wamepigana, kingine kimetolewa damu kidogo, lazima ukamtibie. Kwa nini? Huyu ana haki, wote hao ni watoto. Kwani wewe uweze kwenda kumtibia? Wewe unamlipiza sasa. Si vitu vizuri, si vitu vizuri. Tusiishi hivyo, tusiishi hivyo. Tuishi katika njia ya ustaarabu na kuona kwamba kuna mambo ni kadar na hayana njia. Ikiwa ni jambo zito zaidi, wewe utakapokwenda kumtibia ndugu yako, naye ni mstaarabu, kwamba bwana yule bwana kweli mwanangu nini sababu, na yeye atashiriki kwa njia zake, ashiriki kama yeye, kwa sababu huwezi kujua kesho na kesho kutwa na wewe utafanya, maana huu ni muamala huu wa kwako, anaweza kuja kufanya jambo kubwa zaidi. Je, utakimbilia wapi? Utakimbilia wapi? Kwa ni vitu vya kuangalia. Tuangalieni, tukaeni na ustaarabu. Hakika ustaarabu ni kule kuyaangalia mambo na kuyapima mambo na kusamehe zaidi. Usiogope hasara, Allah atakupa kheri kubwa zaidi ya hiyo. Haya, twendeni mbele. Anasema hivi, tantahi li'aratu, muda wa kuazima unaisha, waturaddu al'ariyatu, na kinarudishwa kilichoazimwa, biumuri, kwa mambo yajayo. Yani muda gani unaisha? Kama muda wa kuazima unaisha, na wakati gani kirudishwe kile kilichoazimwa? Haya yajayo yatatubainishia na kutuwekea wazi. Kwanza, mutalabatul maliki bidhalika, yule mwenye miliki na mali, mwenye mali akitaka jambo, akitaka mali yake au kitu chake. Mutalabatul maliki bidhalika, atakapotaka yule mwenye kumiliki hilo, walau lam yatahaqqaq, hata kama haikuthibitika gharadhul mustaghiri minha, lengo la aliyeazima. Mathalan, ameazima, ana miti yake anakata kule, ni panga au shoka. Sasa bado alikuwa na lengo apate labda ile miti yake ameichukulia kibali, akate, apasue, Ushafahamu, apate mbao. Sasa wewe umewahi, lakini ni jais. Nini? Ni jais, ila kama kutakuwa na madhara, ila kama kutakuwa na madhara, msisahau. Mathalan yule bwana yeye ni msitu, kakodisha, kanunua, kenda kule kachukua vibali vyake vya kupasua mbao, kapata vibali kihalali, umempa chesa, si unajua cheso, chenso, sijui kitu gani chenso cha kukatalia, cha kupasulia nini ile mbao, na makubaliano ni ile kama ni eka moja, ni eka moja iishi. Wewe bwana hajafika robo unataka kwenda kuchukua, si sahihi, kwa sababu anapata madhara yeye tayari anapata nini? Madhara, kwa sababu yeye amekodishwa mathalan, anataka ile miti iondoke, mwenye mali achukue nini? Ardhi yake, ile haifai. Lakini katika matumizi ya kawaida tu, kwa mfano manufaa ya kawaida tu, ni gogo, alikuwa na magogo yake tu ya nyumbani kwa ajili ya kuni, anayapasua, unaweza kwenda kuchukua shuka lako wakati wowote. Wa binkidhai algharth, na pia muda wa kuazima unaisha pale mtu ambaye matumizi yake yameisha. Aliazima koleo zake, anaka ujenzi kake, amemaliza, nyumba yake imemalizika tayari, zile kazi nini hazina. Wa biinqidhai algharth, kwa kuondoka kuisha muda, kuisha lengo la yule malengo, yani kutimia malengo, min alaini almuara, katika kile kilichoazimiwa. Yani mtu katimiza malengo yake, umemwazima ametimiza malengo yake, unaweza kuchukua chombo chako au kitu chako. Inqidha'u alwaqti, kuisha muda mlopangiana. Idha kanat al'ariyatu, itakapokuwa kile kilichoazimwa muakkatatan, kimekuwa ni kwa muda maalum. Bwana, mimi nakuazima hiki hiki kwa muda wa siku 5, zikiisha mimi na walali wa kuja kuchukua, muda umeisha. Mautul mu'ir, ikafika mahala amefariki yule mwenye mali, au almusta'ir, au yule aliyeazima amefariki. Kuazima kule kunaisha, haki ya watu inarudi. Libtilani li'arati bidhalika, kwa sababu aliazima yuko, limebatilika kule kuazima kwa hilo. Fulani bwana aliazimwa amefariki, basi rudisheni kitu cha watu, kisije kaingia kwenye mirathi wakati sio haki yake. Simeelewa eh? Naam. Khamis, almustairu, aliazima fi istifai naf'i, katika kutekeleza kupata manufaa yaliyotimia yaliyokamili. Kal mustaajir, ni kama mtu amekodisha. Ukikodisha ile unakwenda kukifanyia kazi vilivyo, na wewe uliopewa ni sawa na umekodisha. Lahu, ni juu yake yeye, ayantafia binafsi, yeye kunufaika na kile alichokiazima. Wa biman yaqumu maqamahu, au yule ni watoto wake au nani, maana ameazima kwa mfano mkokoteni, sawa sawa, uko pale nyumbani, sio yeye atakayesukuma, ni wale wanaofanyaje, wanaomzunguka ndio watakaokwenda wanapeleka labda mbolea shambani. Si mwajua mikokoteni yetu kule ya ng'ombe ile ya kuburuta na ng'ombe ile ya ile. Wa biman yaqumu wadhalika limilkihi, inakuwa katika milkihi at-tasarruf fiha biidhni maliki. Lakini yule mrorongo wote lazima pia amuhusishe yule muhusika, amwambie si unajua ni mkokoteni, ni watu gani wanaofanya, ni wale wanaonizunguka, naye hao wanajua, kwa sababu sio rahisi wewe ukazima kwa mfano kitu kama kile alafu wewe kama wewe ukatumia. La, kuna kitu ambacho unakileta ni kwa ajili ya manufaa ya pale nyumbani, na watakaoongoza lile jambo sio wewe. Kwa hiyo lazima umjulishe yule kwamba hiki kinafanya 1 2 3. Inshallah kwa leo ndio somo letu hili, na hii si somo jipya hilo tulianze Allah akijalia wiki ijayo, iwapo utabakia uhai inshallah. Abu Zubairi, kama una jambo au huna baadaye, sio?
Jambo ninalo.
Hebu tuende kwanza. Sawa.
Nilikuwa naelezea katika uzembe wa kuharibu au kupoteza mali ambayo imekodishwa. Sasa sheria inasemaje? Labda mimi nimeazima mnyama, sasa nimempa kijana, naenda kuchunga yule mnyama ambao nimemwazima.
Naenda katika mazao, kachukua jiwe kampiga maeneo haya, afu yule mnyama akafariki. Sasa hukumu inasemaje?
Sawa, jazakallah khair. Yani tuko hasa, tuko kwenye mada, swali liko kwenye mada hasa. Anachosema al-akhi ni kwamba mathalan dume lile kwa ajili ya mbegu pale nyumbani limekuja pale kwa muda alafu litaondoka. Bahati mbaya kijana aliyekwenda kuchunga siku ile achukua jiwe kampura, pige kwenye shingo au mshipo kichwani, mshipo wa fahamu akaugusa, likafa. Likafa. Hapa bwana, wewe ni dhamini, wewe utadhamini. Hata kama watawahi watachinja, kwa ile nyama utauza wewe, utajua wewe, lakini unatakiwa urudishe nini? Dume. Ndio maana yake. Ila yule mwenyewe akisema basi msiwe na wasiwasi, mmechinja, leteni, tutamuuza, tutapeleka buchani, lete daktari apime, sawa, tutapeleka buchani au tutakwenda kuuza bei ya jumla, tupime ni kilo ngapi, basi mambo yameisha. Akiridhia yeye minti binafsi, lakini asili wewe pale umezembea, kwa sababu yule aliyekwenda ameenda kwa idhini ya nani? Yako wewe. Ndio huu man yakumu makama huu, mwenye kuchukua nafasi ya yule aliyeazima. Jazakallah khair, swali zuri. Naam, Juma.
Na tunaona hapa kwamba unaisha mkataba au kuazima kwa kufa mmoja wapo. Sasa huyu kafa, lakini kila ambacho kimeazima huyu mtu akirudisha kwa sababu kafariki, madhara yanapata.
Aliyefariki anarudishaje na yeye ashaondoka?
Yaani aloazima mwenye mali kafariki. Sasa huyu bwana akirudisha kwa mujibu wa sheria, tayari madhara yanampata kutokana na kile bado ananufaika nacho. Akipata kingine kwa wakati huo inakuwa ni shida.
Nimekuelewa, shakufahamu. Anachosema al-akhi ni kwamba hapa kuna mmiliki na hapa kuna aliyeazima. Mwenye mali kafanyaje? Kafariki. Sasa huyu aliyeazima malengo bado alghardhi hajatimia, anarudishaje sana? Maana ataingia kwenye madhara. Naam, anarudisha. Lazima. Kwa nini arudishe? Kwa sababu mujarradi katika Uislamu mtu kudondoka tu mali na hama inahamia nani? Kwa walio hai. Umeelewa eh? Kwa hiyo ile mali si yake yeye, arudishe akachukue mkataba mpya na wale wahusika ambaye ni warithi, akakae nao kwamba jamani, niliazimwa hiki hapa, sasa jamani, naomba tena kama mnaweza kunipa siku. Umeelewa eh? Ndio hivyo. Kwa hiyo bwana anarudisha, aende kule ajieleze, abainishe, basi inshallah. Na bila shaka wanadamu ni waungwana, atapewa amalizie, lakini asiendelee kukaa nacho mpaka aseme ngoja bwana, siku fulani nikimaliza ndo nipeleke. Na yeye anaweza kafa hapa katikati, ikawa ni sababu ya kile kitu kupotea, warithi wake waking'ang'ania. Unaona sasa? Kwa hiyo atakuwa na dhamana hiyo huko kabrini na kesho siku ya Kiyama, kwa sababu hakutaka kuyaweka mambo sawa. Tuko pamoja ndugu zangu? Naam. Mjadala wetu unaishi hapa. Kwa hiyo iara na hisi tumeizungumza vizuri, tumeizunguka vizuri, na tunaweza kuongeza kitu kidogo, maana siyaona maswali hayapo. Tunaweza kuongeza, kuna dakika karibu 10, ni nyingi. Naam, hapo sawa. Sasa wewe ndio umetutoa kwenye umetuleta sawa, umetuweka sawa, maana huu ni muda wenu wa kuuliza. Naam.
Mimi nilikusudia kuja kutembelea kwako. Kuja na zawadi mkononi, labda jogoo, nimechukua jogoo na mchinja kama kilo 5 hivi.
Bwana, naomba ufanye haraka usichelewe, naisubiria hasa, naisubiria kweli hiyo. Karibu sana.
Sasa unanipokea hapo mwisho sasa unacheza jogoo na naona mtembea. Mimi naruhusiwa kwa jogoo kama nikuletea kama zawadi. Unamchinja anakuja unakula zawadi lakini mimi zawadi yako. Naruhusiwa kula
Umesikia hiyo? Asema hivi, swali ni la hatari sana, swali la mtego, ili swali la mtego, lakini hujanitega bwana. Samahani. Asema hivi, mathalan kama tunapofanya safari leo, namtembelea ndugu yako, Natembelea ndugu yangu, nanunua jogoo hapa, nanunua na mchele wangu pale, tunakwenda asubuhi mpaka jioni, labda mimi na familia na nani. Sasa huyu kapika mchana, je, mimi naruhusiwa kula? Kwa sababu nakula nini? Zawadi. Simeelewa lakini eh? Nakula nini? Zawadi. La, hapa huwa imevuliwa hapa. Hapo ni jaiz. Hapo ni nini? Ni jaiz. Mmepeleka na kupeleka kule si sharti, si apende tu, kuna lazima achinje wewe huko pale. Kama yeye ataamua kukupikia tu, labda kama imefika saa sita, kwani huyu jogoo amekula, tunakula leo. Wanaweza kusema hata tunakula usiku, ukakuta kuna na kitu kingine. La, ikitokezea sudfa, Arabu wanasema sudfa, jogoo yule yule tena kachinjwa kaja pale, hakuna neno, kwa sababu sio lengo lako wewe. Na kuna wakati pia unaweza kuwa na malengo bana, nakuja na kila kitu, tuje tule leo pia saa nyingine kabisa nanunua kile kitu, hakuna tatizo. Si umeelewa? Shida moja tu iliyobakia ni kwamba, ambaye ndio lazima watu waulize, nakuja huko, ngoja kidogo. Shida moja ambaye ndio watu waulize, shida ile kwenye msiba, alafu watu wanachangia, alafu baadaye kunapikwa, kuna unakula. Hii hapa inataka kuangaliwa sana hii. Hii hapa, hii sura hii. Umeelewa Muhammad? Kuna kibakuli pale tunatupia 500 500 mathalan. Alafu baadaye jamani kuna sadaka. Alafu mtu anapiga menyu ya shilingi 3500. Sasa hapa panatakikana paangaliwe sana. Sintopasema leo, lakini kuna siku yake ataizungumza. Iko hapa. Taib.
Mathalani mimi mkulima kaja kazima mbegu, nikazima mbegu kiroba, mimi nilipanda kiroba, kile kwenda kupanda kile kalima hazikuota, na katika kuota zikupata ziliota kabisa, ziliota zika ovyo ovyo, lakini zikupata. Sasa je, atanilipa au atanisamehe?
Mtuwekee sawa wale walioko karibu. Asman.
Anasema hivi, yeye ana mbegu akamwazima fulani, kwake alipata manufaa na zile mbegu na alilima kwake akanufaika nazo, lakini akamwazima mwenzake, mwenzake akaenda akalima zile mbegu akupata faida yoyote wala zikuzaa. Je, anaweza akamdai zile mbegu? Kwa sababu anasema mimi sikuzalisha, kwangu hazija.
Nimesema lugha ni ile ile, yani ya kwamba mbegu umempa mtu kwa mfano za mahindi, mahindi yale yale wewe umepanda, ilikuwa ni kilo kwa mfano 50, umetumia kilo 25 au 20, bakia 30. Bwana mimi pia na shamba, akaja mtu kampa, alafu baadaye kwa makubaliano atakuja kulipa mbegu, atakuja kulipa hizo kilo zako ngapi? 30, kama ni 30 au 20. Hasa akaenda, ni kama umemkopesha. Ni hukumu ya nini? Umemkopesha. Sasa yule bwana akaenda kapanda, akasema bwana yeye havikutoka. Je, wewe unaruhusiwa kuchukua mbegu? Naam, unaruhusiwa. Mimi nimekupa mbegu salama, kila kitu. Sasa wewe kama umefanya uzembe, kuna wadudu huku ukupiga dawa au ndio kadari imekuja, lakini mimi kwangu bwana nakuja hapo hapo. Vile wewe sijui umefanyaje. Mimi nikitaka nachukua, nikitaka nitakusamehe. Lakini usinishurutishe kwamba kwa kuwa sikupata sikupi.
Kwa mbegu zako zilikuwa mbovu. Mbegu zako zilikuwa mbovu bwana.
Ziko sahihi, kila mtu anajua na yeye ameziona na hizi hapa. Unaona bwana? Kwa hiyo ni vitu ambavyo havikubaliki. Yani yale sasa ni mazungumzo. Usimeelewa eh? Kwa hiyo cha mtu ukichukua, alafu lazima tukubaliane jamani, katika kilimo kwa mtu aliyelima. Mnaweza mkalima wingu hili mmoja, huyu akapanda hapa, huyu akapanda hapa, hivi vikaota, hivi vikaota kule, moja moja kule. Hivi vitu vya kawaida. Sasa mtu asiyekuwa na imani anakuwa na maswali mengi. Ima mimi mbegu yangu kanifanyia hiana, na saa nyingine duka hili moja nafanyia, au hii hapana, hii hapo kuna ushirikina. Ya jamaa, si Allah ndio anayeruzuku?
Yeye mwenyewe ndo kaamua viwe hivi. Sasa kubaliana na hii hali, katia, ongeza, rudisha, rudia. Umeelewa eh? Lakini hainyimi mtu kupewa haki yake kwa sababu eti havikuota. Ala. Tuko pamoja eh? Naam. Swali la mwisho. Tafadhali. Naam, uliza tu.
Shehe, mimi kuna mtu nimemwazima kitu. Wakati nimemwazima ikatoka hitilafu baina yeye na mimi, tumegombana kabla hajamaliza ile shida aliyoazimiwa kitu. Sasa kutokana na mtafaruku baina yeye na mimi ulioingia, nikienda kuchukua kitu changu nitakuwa nimekosea.
Na sauti imefika huko eh? Asema huyu bwana yeye kuna mtu anadaiana naye. Baada ya kudaiana ikafika mahala yule mtu ulimkopesha, si ndio? Au ulimpa, ulimwazima, umemwazima aria.
Kumwazima.
Sasa kilivyoingia ikhtilafu na changu nataka kwanza hii biashara ya kitoto hii. Hii biashara ya kitoto hii. Ya kitoto. Kwamba mpira ni wangu kwa kuwa hamjanipa namba, anaweka kopa. Huyu anaondoke. Hii biashara ya kitoto hii. Ushafahamu? Huu si ustaarabu kabisa. Sikiza bwana, lazima uwe mwadilifu. Wewe bwana, ule ulikuwa ni muamala na hili ni jambo lingine. Si umeelewa? Sasa ule muamala uache vile vile, huku nyinyi mmetofautiana. Umeelewa lakini? Na kuna mtu mwingine tu, si hata sio tofauti mzee Rahimu. Mtu mwingine tu anahisi, mimi bwana kama sipatani naye, kwani amekujibu nini? Sengine mtu ana mambo yake tu na shughuli zake za kawaida na ubize wake. Sasa mimi bwana kwa sababu huyu bwana nini? Ngoja bwana mimi nitamfuata tu, mimi nitakwenda kuchukua vitu vyangu bwana. Sasa hii mambo gani bwana? Unakuta mtu mwingine anaweza hata kumwacha mwanamke bwana. Mimi yule kaka yako siku hizi hatupatani bwana, na wewe nakupa talaka. Sasa huyu si mpumbavu huyu. Huyu ni mtu naye huyu. Huyu mpumbavu huyu. Wewe na shemeji yako upatani, mke ana wallahi nakwambia. Mke anahusika nini? Umeelewa lakini? Hata kama ni mfanyakazi, mtu anamfanya kazi mahala, anafanya kazi kwake, kama unaonekana labda ni mtoto ndo anafanya pale, labda baba ana mambo yake, unasikia anatangaza, mimi sipatani na yule bwana, mimi huyu mtoto nitamwachisha kazi tu huyu, kwa sababu baba yake naona hatuendani. Wewe ni mtu wa namna gani wewe? Wewe huyu ndiye afanya kazi ni kwako, baba yake anafanya kazi kwako. Haya, ukiona mtu wa namna hii, huyu mtu ni mtihani kwenye jamii. Ni mtihani, ana mapungufu makubwa sana. Na ni mtu ambaye hajiamini, na ni mtu anaishi kwa hisia. Na sio sahihi kabisa.
Kuna ugomvi ulikuwa mkubwa kabisa muda mwingine, kiasi kwamba hata yale mazungumzo hakuna kabisa, yani baina wewe na yeye yani.
Ndio Uislamu unataka hivyo. Magomvi yao makubwa paka ya aina gani? Hizi ni tofauti tu ambacho akiingilia mtu mmoja linaisha jambo hili.
Siku tatu tu anza kumsalimia mwenzake ni bora sana.
Siku tatu tu sasa umeisha. Mzee Rahim, Mzee Abdurrahim amemaliza ugomvi siku ngapi? Tatu. Atakayeanza kumaliza kusalimia mwenzake bajaji, umeisha. Tuache nongo jamaa. Tuache hivi vitu vya namna hii. Alafu ifike mahala hata kama unamsaidia jamani, hebu turudini kwenye kisa cha nani? Imamu yuko wapi? Bado hajafika? Imamu bado hajafika? Sawa. Nikupeni kisa kimoja. Hebu kumbukeni jamani. Nyote mwajua hichi kisa huwa tunakitoa. Tutakitoa kwa haraka haraka, bado dakika moja tunaitumiaje? Abubakar Siddiq katika kisa cha Ifki, yule bwana yule ambaye alikuwa anamchafua mama Aisha kweli. Yaani waliungana na nani? Walikuja kuungana na nani? Masahaba watatu walifitinika. Akiwa moja ni Mistah. Mistah ni ndugu yake na Abubakar katika ukoo, na alikuwa ni dhaifu, maskini, hana chochote. Kula yake na familia ilikuwa inatoka kwa Saidina nani? Na Abubakar. Kumbe huyu jamaa pamoja na hivyo ndiyo anayechochea huko mitaani, anatembea, Aisha kafanya hivi, kafanya hivi, kazini, kazini. Mama Aisha analia mwezi mzima. Abubakari hana raha. Wewe unadhani mtoto wako unapotuhumiwa wewe uko na salama? Anapata shida. Siku ya mwisho inakuja kubainika katika watu ambaye walikuwa wanatembea na maneno, yuko yeye Mistah. Sasa huyu jamaa anakula kwangu, yeye na familia yangu.
Hapo sasa Sheikh hapo.
Yeye na nani? Na familia yangu hapa sasa. Huyu jamaa maisha yake nimeyadhamini.
Leo ametoka ananichafua na kunichafulia familia yangu, kuanzia leo hapati chochote hapo.
Yaani Abubakar sasa huyo Sheikh.
Abubakar anasema hivi.
Abubakar sasa tuambia sasa hapo.
Abubakar ndio anasema sasa. Sasa baada ya hapo ikashuka aya wala ya'tali ulil fadli minkum, inamkataza Abubakar, hapana. Mwisho ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, inamwambia Abubakar hili swala unalosema silo, nyinyi msikate kwa wale ambao tayari mnawapa chochote, wapeni, kwani nyinyi hamtaki kusamehewa na Allah. Abubakar akatoka barabarani sasa, ana inni uhibbu an yaghfira Allahu li, inni uhibbu an yaghfira, mimi napenda Mwenyezi Mungu anisamehe, na akarudisha kila kitu. Sasa sisi dini mara nyingine, ndugu yangu, imekuwa mdomoni, kwenye matendo hakuna. Mimi ni vyema zaidi dini ya mtu iendane na alifu ile, ule muonekano wako, appearance yako ilivyokaa kidini na tabia zako zifanane na ile mwenendo ulionao. Si umenielewa eh? Ndio kitu kinachotakiwa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu alaihi wa sallam, alhamdulillah.